Miwili Simba. Ule mpira wa kafu wa shirikisho mlisema Simba imeshuka kiwango. Wote mlisema Simba imeshuka kiwango. Nikakwambieni ni technique of football. Ile michuano unaenda kwa nini? Kwa tekniki. Ile michuano inaitwa taka usitake utaacha pointi tatu. Kivyo vyote kilolote, iwe kimpira, iwe kwa uchawi, iwe kingumi, iwe kwa pointi tatu unaacha. Alafu kuna mpira unaitwa high football, ndio wa leo hapo. High football, mpira wa hali ya juu. Wewe umemwona Noma? Noma leo kacheza namba ngapi? Hujamuona uwanjani. Noma kaanza na namba 2 kama kawaida, akapelekwa namba 11, akarudishwa namba 3. Mchezaji huyo mmoja. Viongozi jamani, viongozi wa Simba, tunaomba Noma alindwe ulinzi, atembee na ulinzi na King'ola kama waziri.
Waziri wa nini?
Ni mchezaji mwenye high confidence, haijawahi kutokea kwenye nchi. Ni mchezaji mwenye high confidence. Umeona uwanjani bana anaolifanya yule mtoto, kapelekwa pembeni huko, kakapeleka jigao, kaka huko peke yake. Zinatupa kaituma kule. Hivi yule Noma hatari eh? Ateba ana goli ngapi sasa hivi kwenye ligi kuu?
Ana goli 5.
Goli ngapi?
5.
Tanzania haijawahi kutokea steka kama Ateba. Wewe utasema wewe, yaani utaniambia mimi muongo. Alafu nitakwambia kwa nini haijawahi kutokea steka kama Ateba.
Bana.
Mayele alikuwa anaonekana noma kipindi kile, ligi ilikuwepo ya rahisi. Loko, loko. Huu msimu ligi ngumu, kila timu ina wachezaji wakubwa. Tabora umeiona? Tabora 89% wachezaji wa kigeni. Hii ligi kila timu inajua. Ligi hii ligi ngumu. Kwa hiyo ukimpata steka na goli 5, mheshimu. Hii ligi ya msimu huu ukimpata steka na goli 5, unatakiwa umvulie kofia. Yanga na masteka ngapi?
Wanajua wao.
Nikuhesabie kwangu, kuhesabie.
Tuhesabie.
Na kuhesabia wa Yanga. Kuna Dube.
Hesabu zimekaa lakini.
Dube tulia na kuhesabia. Kuna Dube, kuna Mzize, kuna Baleke, kuna nani huyo?
Musonda.
Musonda. Wangapi? Wanne. Wana goli ngapi kwenye ligi? Jumlisha wote wanne. Amfikia Ateba magoli yake.
Wana goli
Wote wanne ukijumlisha wa Yanga, amfikia Ateba mmoja. Yaani yule Ateba mmoja sana masteka wa Yanga wanne na bado watakao muongeze na kipa. Ndio Ateba mmoja. Haijawahi kutokea kwenye nchi steka kama Ateba.
bana.
Lazima muheshimu. Na alafu sikilizeni nyinyi wana Yanga, habari ya kuchafua wachambuzi nyinyi wana Yanga nyinyi.
Kuna kina Meddie Kagere wamepita sio?
Kama mpira mwashinda muache mpira. Mkizidiwaga nyinyi mnatafuta pa kutapatapa. Mna posti posti wachambuzi, tunaona tu. Huyu si Yanga, huyu Simba, huyu Simba, huyu Simba. Tutataja wa kwenu na nyinyi Yanga. Tutataja wachambuzi wenu nyinyi Yanga. Tanzania hapa ni Simba na Yanga peke yake. Mchambuzi, mwandishi, polisi, askari, mbunge, kama sio Simba Yanga. Kwa hiyo usishangae ukimwona mchambuzi si Simba. Kwani asishangilie? Unamnyima uhuru? Kwani kushangilia timu ni dhambi?
Wewe limekuuma hiyo.
Haiwezekani mshtumu watu. Mbona wao viongozi wao Simba Yanga wa Yanga viongozi wao Simba tuwataje? Kwani Haribu GSM sio Simba? Kuna mtu asiyojua kama sio Simba? Na kadi anayo namba yake namba 1500 Haribu GSM Simba. Alikamwe kwani sio Simba?
Ah bana.
Babake sio wewe umezaliwa babako Simba utakuwa Yanga. Wewe ushawahi kuona hapa? Umezaliwa babako unakuta pale Simba wewe Yanga ushawahi kuona? Hata tudanganye umma tu sasa hivi. Acheni siasa. Kama mpira umeshinda acheni. Mmeanzisha sekeseke wote tumepigwa Kongo, tumevunjiwa basi vioo. Nimekutana na basi lenu Mlandizi, basi hajavunjwa hata kioo. Wanapenda trend za kijingajinga. Mpira umeshinda acheni mpira basi. Mnaanza oh, si basi limevunjwa. Oh, sijui Simba, oh sijui Simba, sijui Simba. Mbona engineer Hersi Simba mwasi tumenyamaza. Haji Manara Simba mwasi tumenyamaza. Na kama hamjui nyinyi Yanga, kwani kwambieni. Hii nchi ukizaliwa Simba, ili uwe Yanga lazima ubatizwe ndio unakuwa Yanga.
Ah bana Mandala.
Ukizaliwa tayari wewe Simba. Hadi nchi ili uwe Yanga lazima ubatizwe.
Kwa vigezo vipi?
Yaani lazima ubatizwe. Na ndio maana ukiangalia uongozi wa Yanga wote wametoka Simba. Wote viongozi wa Yanga wafuatilie wote. Haji Manara hajawa Simba. Lazima muongee kwa evidence. Mpira umewashinda mnakimbilia huku, oh, tumezindua tai Kongo. Oh, wewe una uwezo kuzindua tai Kongo. Wewe wa Kongo anze kuishangilia si vita ishangilie Yanga. Hivyo una akili wewe. Hivi Kongo wewe wazindue tai Kongo. Mnakuja mnatudanganya sisi wakulungwa. Sisi hamwezi kutudanganya. Tumeloga hapa KMC. Leo kuna mganga nimekuja na hapa, mimi siondoki, tunapiga manyanga mpaka asubuhi, kesho hawatoki hapa.
Ah bana.
So wamekuja wenyewe, tumewaita sisi. Huu uwanja sisi tumepewa na KMC wa kwetu. Tuna uwezo wa kufanya lolote hapa. Tunaweza kuweka vinyankela, Tuna uwezo kuweka majini, tuna uwezo kwa sababu si wa kwetu. Wakija wakilogwa wasilaumu kwa sababu wamekuja wenyewe.
Kwa hiyo ile dhana mnacheza mechi zao ni kweli mnacheza mechi zao?
Sisi hatuchezi mechi zao, tunauloga uwanja wetu, tunauzindika. Wewe nyumba yako unazuilia kuzindika? Yaani nyumba yako unazuia kuweka majini. Nyumba ya kwangu mimi nisiweke majini. Nimezindika mimi nyumba yangu mwenyewe. Majini akiwakumba atajua wenyewe. Kesho kazi wanayo. Hawatoki hapa kesho. Mtanikumbuka mimi maneno yangu. Sijawahi kusema hata siku moja Yanga atoke afu akatoka. Mechi ya Azam nilikwambia ni Yanga atoke, hajatoka. Mechi ya Tabora nilifanya interview hapa hapa nikakwambieni leo nafunga Ramadhani, kesho Yanga atoki. Na leo sifungi. Na loga. Nimekuja na mganga tumeweka zindiko, utoki kesho Yanga hapa. Sisi tupo. Niambie.
Vitu vimeng'olewa Benjamin Mkapa, lakini wenzenu wanafurahia lile tukio kuliko kawaida yao. Unaweza kusemaje hapo?
Swali nikuulize wewe hapo. Mke wako Mori kakupikia ubwabwa wa maharage, nazi, kila kitu, utampiga makofi? Mke wako kakupikia ubwabwa wa maharage, kila kitu, utampiga makofi? Hivi kwa akili yako Simba si tupe furaha tushinde afu si tung'oe viti, inakujia akilini? Kuna mashabiki wangapi wanavaa jezi za Simba wanaichafua Simba kila siku? Hamna alifumbia macho hili swala.
Wale sio Simba.
Nawauliza swali, kuna mashabiki wangapi mnawafanyia nyinyi interview mnawaona kila siku wanavaa jezi za Simba wanaichafua Simba? Wangapi? Mtu atashindwa kuvaa jezi ya Simba akang'oa viti? Naongea kwa hasira, kwa uchungu, mnatushtumu. Nyinyi mnatushtumu sisi. Hizi jezi zinauzwa. Umeona hii jezi? Mimi mwenyewe naweza kununua jezi ya Yanga, nikavaa jezi ya Yanga, nikaenda kufanya tukio nikaonekana mimi Yanga. Watu kibao wanavaa jezi za Simba, wanaichafua Simba kila siku, wanasemea mabaya Simba kila siku, na jezi za Simba wanavaa. Kwa hiyo mtu hawezi kushindwa kuvaa jezi ya Simba akang'oa kiti. Mimi nimeshinda mechi, nitang'oaje kiti? 89% vile viti vimeng'olewa upande waliokaa wale Waarabu. Kama unakumbuka, kama ulikuwepo Taifa, viti vimeng'olewa upande waliokuwepo nani? Waarabu, ndio viti vimefanya nini? Vimeng'olewa. VIPB vita vijang'olewa, bado tumejaa si mashabiki wa Simba. Watu wamevaa jezi za Simba wameenda wameng'oa vitu, wanatuchafua. Waziri, naomba ulifuatilie hili swala kwa umakini, lifuatilie hili swala. Wale sio mashabiki wa Simba waliong'oa viti. Mimi siwezi kushinda mechi afu ning'oe kiti.
Mnakwenda Kaitaba kutoka Dar es Salaam Kaitaba, alafu mnarudi Dar es Salaam JKT, kisha mnakwenda Liti pale na Singida. Ratiba unavyoiona na uwanja wa Kaitaba umekuwa kidogo uwanja sumbufu kwa klabu ya Simba kwa miaka karibuni. Nini ambacho unakitegemea pale Kaitaba?
Sio kwa Simba hii. Kwa Simba hii hamna uwanja sumbufu. Hii Simba popote tunapoenda tunataka pointi tatu. Sisi kazi yetu ni kutaka pointi tatu. Unataka utatugea, ututaki utatugea. Yaani lazima be must be. Lazima utoe pointi tatu.
Lazima.
Hiyo lazima, sio yale wala sio ombi. Lazima, yani pointi tatu kutoa ni lazima kwa Simba. Yaani Simba sisi maana ubaya ubwela manake taka usitake. Yaani ukitaka utatoa, yaani ukitaka pointi tatu utatoa, usitake utatoa, kwa uchawi utatoa, kwa dua utatoa, kwa mpira utatoa. Sisi tunataka ubingwa, the return of champion. Tumerudi mabingwa sisi hapa wenyewe, wenye nchi, watu wananchi, wenye nchi tumerudi, tunataka ubingwa wetu. Nyinyi mnasemaje? Kivyo vyote eh?
Dirisha dogo hili hapo. Ukiangalia klabu ya Simba unafikiri maeneo gani yaboreshwe au ngoma iko sawa?
Simba sisi tumesajili kikosi kizuri sana. Kuna sehemu tunaboresha upande wa strike and force kitaalamu sasa hapo. Hapo tunarudi kitaalamu. Najua tunataka mambo ya kitaalamu. Hapo sasa tunatumia mifumo ya empirical.